Ubaya Ubwela umrudi Msimbazi. Leo hii taarifa rasmi kutoka klabu ya Yanga ikimtaka msemaji wa Simba kuweza kulipa shilingi bilioni 10 kwa kuisema vibaya klabu hiyo na kutoa maneno makali ambayo yameleta mtafaruko mkubwa baina yao viongozi na wachezaji. Hii mara baada ya Ahmed Ally kwenda kijiweni stesheni pale na kutamka maneno ambayo yalikuwa sio rasmi, ambayo hayakuwa yanalenga kujenga michezo na kutamkia kwamba wachezaji wa Yanga wanachomwa sindano. Klabu ya Yanga imemfungulia kesi msemaji huyo wa Simba na kumtaka alipe kitita cha shilingi bilioni 10. Na mara baada ya taarifa hiyo kutoka, Ahmed Ally amekuwa mnyonge na akitoa rai kwa mashabiki zake kwamba doze doze, tutulie mpaka pale taarifa zitakapokuwa zimetolewa. Ikumbukwe pia siku kadhaa zilizopita msemaji wa Yanga Ali Shabani Kamwe akiwa amekutana na kesi ya namna hiyo, ambapo mzabuni wa jezi za Simba akimtaka kulipa kitita cha shilingi bilioni 3 ikiwa ni mara baada ya kuzisema vibaya jezi za klabu hiyo. Hivyo leo upanga umegeuka Msimbazi. Msimbazi wanapaswa kumsaidia Ahmed Ally kuweza kulipa kitita cha shilingi bilioni 10, vinginevyo basi hatua zingine zitafuata, lakini taarifa inavyosema ni kwamba anapaswa kulipa kitita cha shilingi bilioni 10 ikiwa ni kama kashfa na kuweza kumsamehe kwa makosa ambayo ameifanyia klabu ya Yanga. Je, unahisi ni wakati sahihi na je, unahisi ni jambo sahihi kwa klabu ya Yanga kuweza kulipiza ubaya ubwela? Hii ni ubaya ubwela kwa sababu siku chache zilizopita klabu ya Simba wamekuwa wakichekelea kuwepo kwa faini ya msemaji wa klabu ya Yanga. Leo taarifa rasmi imetoka, klabu ya Simba pia inapaswa kumsaidia msemaji wao kuweza kulipa kitita cha shilingi bilioni 10, na hiyo inapaswa kuwekwa kwenye akaunti ya klabu ya Yanga. Na nje ya hiyo pia inapaswa kusimama mbele na kuomba radhi uongozi na mashabiki wa klabu ya Yanga kwa kuisema vibaya klabu yao na kwa kumsema vibaya mchezaji wao Pacome Zouzoua, ambapo msemaji alisema anatumia sindano, hivyo ni kinyume na haipo wala haina ukweli wowote. Baki na mimi hapa hapa tuweze kukupa yale ya kimichezo. Karibu, chill up.